Katika bonde la Ufa. Hebu turejee hapa jijini Nairobi ambapo maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 ilikumbwa na vurumai jijini Nairobi, yakianza mwendo wa saa 3 asubuhi kama amani kabla ya kutibuka na kuwa patashika. Hemed Abdallah sasa alishuhudia maandamano hayo na sasa na taarifa kwa kina.
Baada ya kupanga na kupangua mitandaoni kwa wikendi nzima, Jumanne mwendo wa saa 3 asubuhi, mamia ya waandamanaji walitafuta nafasi ya kuingia jijini wakitaka waingie katika majengo ya bunge kama walivyoahidi kwenye mabango yao ya Occupy Parliament. Katika barabara kadhaa za kuingia jijini kama vile Thika Road, wenzao wakijaribu kulenga shabaha yao ya kuingia jijini, ila polisi wakawawahi katika eneo la Allsops na kuwazuia kwa vitoa machozi. Lakini wakati huu tayari milio na milipuko ya sauti zilizoaminika kuwa za vitoa machozi zilisikika. Mwendo wa saa 3:30 hivi asubuhi, maafisa wa polisi waliwakabili waandamanaji katika barabara ya Moi na Kenyatta kwa kuwarushia vitoa machozi, na hali ikageuka kuwa ya mguu ponya mtu wako. Ujasiri wa waandamanaji ulidhihiri kwa kuwaregeshea polisi vitoa machozi vilivyokosa kulipuka na hata kuwakejeli kwa kuyapanda magari ya kurusha vitoa machozi. Baadaye milio ya vitoa machozi iligeuka kuwa ya risasi na watu kadhaa wakajeruhiwa na hata kupoteza maisha yao. Aidha, magari kadhaa ya polisi yalichomwa peupe wakati polisi walijaribu kuwazuia vijana waliokuwa na ghadhabu kali kuingia bungeni. Mbali na hayo, ghadhabu za waandamanaji zilipenya katika jumba la City kuliko na afisi ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, kiti chake kikiwekwa katikati ya barabara ya sanamu ya Dedan Kimathi kama ithibati ya hasira na uchungu wa waandamanaji. Taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa kuhusu utekaji wa wananchi wanaodhaniwa kushiriki katika maandamano ya hashtag kataa mswada wa fedha mwaka 2024 Nairobi, Juni tarehe 25 mwaka huu. Kikosi kazi cha marekebisho cha polisi Kenya PRWGK kinalaani vikali wimbi la hivi majuzi la utekaji nyara wa raia wanaoshukiwa kuhusika na maandamano haya. Kulingana na ripoti hiyo, visa 12 vya utekaji nyara kwa waandamanaji viliripotiwa ambavyo vilitokea katika siku 5 zilizopita na kukithiri jana usiku. Nikinukuu, ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na ni sawa na kukamatwa kiholela na kutoweka kama ilivyokatazwa chini ya kifungu cha 29 cha katiba ya Kenya ya mwaka 2010. Mwisho wa nukuu. Kwa pamoja, wanaharakati walikashifu utumiaji wa risasi na unyamavu wa Rais William Ruto wakati aliapa kuilinda katiba. IMLU, Kariobangi Paralegal Network, Defenders Coalition, Katiba Institute, Haki Africa, Amnesty, Amnesty International miongoni mwa mashirika mengine yameonyesha ghadhabu zao. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.
Na mtazamaji, huko Mombasa.